Eh.
Mkude,
Bwana, piga simu usiku bwana, nishalala mimi.
ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu. Usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba. Umeniambia subiri next week. Mimi miezi mitatu yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Sikiliza basi. Hebu nisikilize basi.
Eh.
Wewe chumba chako kiko huko kwa nje, luka ukuta, wasitue majirani.
Eh. Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kule zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya!
Mkude, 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 hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba mda unasumbuliwa na komba. Lakini mjini mda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli?
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu,
Nakusikiza nitafanya nini bwana?
kwa sababu hawa wako sebleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi,
Nakusikia nawe bwana.
na wanaelekea huko chumbani kwako,
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we. Sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya.
Aha.
Fungua mlango kaa kwenye korido.
Alafu
Wakikuuliza waambie nyumba hii hamna watu.
Mkude,
Kamili kamili gado.
hivi ile pensi ya jeshi nilokupa bado unayo?
Nasumbua kidogo huko. Kila mtu Mkude mjeda, Mkude mjeda.
Sasa mi nimekamatwa hapa, nimekamatwa na wanajeshi, wamenikuta nimevaa nguo yao.
Hmm? Isa.
Sasa wakaniadhibu, nikaona bora niseme ukweli. Mi nguo kweli ninazo mbili, lakini moja anayo ndugu yangu.
Ndugu yako yupi huyo sasa?
We si unayo ile pensi niliyokupa?
Umenipa mimi nguo ya serikali ya jeshi.
Eh, si nilikupa pensi ya jeshi?
Lini umenipa nguo ya jeshi?
Si ulivyokujaga majuzi hapa nyumbani?
Wapi?
Si ulivyokuja daa Mkude?
Da ndo wapi?
Endapo umebanwa na uhalisho afu upo katika nyumba za kupanga, unashtuka kwamba oh bwana, mishindo ikianza au mabomu ya Mbagala bwana, inabidi tu nitafute njia mbadala. Hamna jinsi, inabidi tu nitafute njia mbadala. Ndio ndo maana yake. Yaani hicho ndio kinachotakiwa kufanya sasa, hamna jinsi. Maana kuna mama nje wamekaa pale wanataka nisikilizie tu ndani huyu bwana anakulaga nini. Kwa hiyo inabidi bwana niangalie usalama. Mambo mengine yaendelee. Safi kabisa. Safi. Safi. Namna hiyo, namna hiyo.
Sasa ungesema tu nunue ndala mbili. Wewe umesema kanda mbili.
Kwa hiyo umeenda kununua nini?
Mimi si nilijua kanda za filamu. Nimekosa, nimekuja na CD ziko kwenye meza hapo.
Mkude,
Simba aka Chuck Norris au Van Damme na mwagi wa vidonge Blood Sport.
sasa Valentine Day nataka uje Dar es Salaam, twende beach tukatembee tembee kidogo.
Sema. Zalau hizo.
Kwa nini?
Ukisikia zalau, mtu anamzalau binadamu, hizo ndo zalau. Sijui kufanya tukaenda kwenye haki za binadamu. Sasa mpenzi wako yuko wapi mpaka ukazurure na mimi?
Jamani, siku ya Valentine Day ni siku ya wapendanao. Kwa sio lazima niwe na mpenzi wangu, naweza kuwa na mtu yoyote ambaye nampenda.
Kwa hiyo unamaanisha unanipenda mimi, si ndio?
Eh, nakupenda sana rafiki yangu Mkude.
Hebu toka hapa.
Bwakila.
Ningepoteza hela anko.
Kumbe unalia nini sasa?
Yawe.
Nini Bwakila?
Yawe.
Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili, moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Imekuwaje kwa hiyo?
Yawe.
Sasa unashinda unalia nini?
Yawe. Nimezichanganya,
Umechanganya nini?
nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi.
Kude,
Stani, stani. Niambie.
Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.